Leparabakato ya mande bosika yata. Emotoro bosakande lebotikatuya. Mike katuma ragate bosa. Me parakaya ndo bekito. Leke paraya ndo besaya. Ndolo botaya kando. Meke tarikato. Mando rabasata. Mekande boto. Like rabasayaba. Ropa ya kamalo. Leto merabasia. Ndora batende lebosa. Mekola batande. Ninakuabudu Bwana. Kotora batande bosa katika uzuri wa utakatifu wako. Lepara batande bosa lendo mesaya kata. Ninakusifu katika anga la uwezo wako. Mbingu na nchi ni mali yako Bwana. Lepara kotaba, milima inakushangilia. Lekomara batande bosa, mito inapiga kelele ikisema wewe ni mtakatifu. Mekando mareto sekabo meterebosa, mito inapiga makofi ikisema wewe ni Bwana mabwana. Lekarababatandaba Tanzania otorebosata baba, tunakuabudu wewe Bwana. Lekemarabatandebo matore basiata ndora katabo ndora kataba ndora kataba. Malaika wanainama na kuinuka mbele zako. Mekara katabo, wazee 24 wanatupa taji zao mbele zako Bwana, wakisema ni mtakatifu, wakisema ni mtakatifu, wakisema ni mtakatifu. Tunasema wewe ni Baba, tunasema wewe ni Baba, tunasema wewe ni Baba. Tunakupa utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima Bwana, pokea utukufu na heshima Bwana. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa watu wote wanaohudhuria ibada hii mahali popote wanapotufuatilia. Roho Mtakatifu asante kwa ajili yao. Roho Mtakatifu asante kwa ajili yao. Roho Mtakatifu asante kwa ajili yao. Hakika tunauona uwepo wako, hakika tunaziona nguvu zako, udhihirisho na ujazo wako ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu asante, tunakutukuza Roho Mtakatifu, tunakuabudu Roho Mtakatifu, tunakuadhimisha Roho Mtakatifu, tunakushangilia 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 Roho kweli, tunakushangilia katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiwa mahali pa ibada, jifunze kuitikia, jifunze kuomba, jifunze kurespond unachoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hii sio dini. Usiwe sanamu. Mwambie hapa ni mahali pa ibada. Mwambie hii sio dini. Kwa hiyo usiwe sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu yuko hapa, sema amen. Unajua pasipo yeye hatuwezi. Roho Mtakatifu yuko hapa. Mwaka jana Mungu aliposema nami, alisema nami mwaka 2024 ya kwamba ni mwaka wa matendo makuu. Na kwa hakika tukaona Mungu akifanya maajabu katika maisha ya watu. Inawezekana bado kuna mambo ambayo unatarajia Mungu afanye au unaendelea kumlilia Bwana aweze kufanya. Huu ni mwaka ambao mlango uko wazi. Kitu cha muhimu ni kutunza maisha ya ushindi kwako. Kitu cha muhimu ni kutunza maisha ya utakatifu. Kitu cha muhimu ni kukaa mbali na masengenyo na manunguniko. Kaa mbali na maneno. Amua kumfuata Bwana Yesu, sema amen. Na Bwana akaniambia mwaka huu utakuwa na ukame. Niliwaambia mwaka jana utakuwa na ukame maeneo mbalimbali duniani. Na mwaka ulipoingia Bwana akaniambia kutakuwa na matukio mengi. Utakuwa ni mwaka mzuri, lakini utakuwa na matukio pia ya kulia. Juzi Bwana aliniletea maono, nikaona ramani ya Afrika. Nisikilize vizuri kabla hujakaa. Nikaona ramani ya Afrika. Na hii ramani ya Afrika ikawa imechongwa kwa mti.
na imepigwa polish nzuri sana, inang'aa vizuri. Niliona naingia katika chumba, na mbele ya mlango wa kile chumba kulikuwa kuna ramani ya Afrika. Alafu upande huu wa kuume kwangu kwenye hicho chumba kulikuwa kuna ramani ya nchi mojawapo ndani ya ile nchi ya Afrika. Nisikilize vizuri. Sasa katika hiyo ramani ya Afrika kuliandikwa 6 kilogram, yani uzito wa kilo 6. Na katika hii ramani ya hiyo nchi mojawapo iliyo ndani ya Afrika kuliandikwa 2.5 kilogram, yani ni kama uzito wa robo. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika robo wa muhula baada ya uchaguzi wa Tanzania 25, 26, 27, 28 pale kutatokea bahari ya Shamu. Kutatokea bahari ya Shamu. Kutatokea bahari ya Shamu inayohitaji watu wa Mungu waweze kulivusha taifa. Narudia tena, kutatokea bahari ya Shamu katika nchi hii ikifika mwaka 2027 kuelekea 28 kutatokea bahari ya Shamu.
Amen.
Fungua Biblia. Karibu keti. Bwana ametupa mwaka wa mlango uliofunguliwa kama ambavyo tumekuwa tukitafakari tangu tumeingia mwaka huu. Ni mwaka wa mlango uliofunguliwa, na tuliweza kuona katika ile Ufunuo 3 mstari wa 7 na wa 8, na tulijifunza pale kwa sehemu. Nimesema chukua Biblia yako, chukua na daftari lako. Sikiliza maelekezo, chukua Biblia, chukua daftari. Kanisa sio mahali pa kupiga mapambio, ni mahali pa kujifunza. Utoke na maarifa na ufahamu, uende ukautumie kazini kwako, uende ukautumie kwenye biashara yako, uende ukautumie kwenye ndoa yako, uende ukautumie kwenye kazi zako. Ndio maana ya kanisa. Sasa Jumapili iliyopita, Jumapili ya kwanza ya mwaka huu ya Januari, tuliangalia namna ya kulimiliki lango la mwaka 2025. Na Roho Mtakatifu akawa mwaminifu akituahidi kwamba Jumapili hii atatufundisha namna ya kuomba ili tuweze kumiliki lango la mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka kufundisha maombi ya lango la nyakati na majira. Maombi ya lango la nyakati na majira. Sawa sawa na Bwana alivyosema, haya ni majira na nyakati za mlango uliofunguliwa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni ofisini, iwe ni kazi, iwe ni shughuli ya kiuchumi yoyote ulionayo, iwe ni miradi au mipango, iwe ni ibada, eneo la maombi, huduma, makanisa, liko lango ambalo limefunguliwa. Na Bwana aliniambia unabii huu utaanza kutimia ndani ya mwezi Machi. Kwa hiyo mwezi wa tatu, mwezi Machi, ndipo huu unabii utaanza kutimia. Sasa kitu gani kifanyike? Bwana akasema tuwekeze sana kwenye maombi kuanzia Januari, Februari, March, tuwekeze zaidi kwenye maombi. Sio kwamba miezi mingine tusiombe, hapana, lakini tuwekeze zaidi kwenye maombi. Ndio maana tumetangaza tutakuwa na maombi miezi mitatu. Tutakuwa tukifunga na kuomba kila Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi kwa miezi mitatu mfululizo. Tutakuwa tukiomba ili chochote ambacho mbingu imekusudia tukipokee, Isizuiliwe katika lile lango. Sema amen. Kwa hiyo uwe tayari mahali popote ulipo. Maombi ya lango la nyakati na majira. Roho Mtakatifu anataka tufundishe hapa maombi ya lango la nyakati na majira. Wote tunafahamu maombi ni mawasiliano kati yetu na Baba yetu wa mbinguni. Nyakati ni nini? Nyakati ni vile vipindi vya kuchomoza na kuzama kwa jua. What is time? Is a period of sunrise and sunset. Nyakati ni nini? Nyakati ni vile vipindi vya kuchomoza na kuzama kwa jua. Zaburi 113 anasema, toka mawio ya jua hata machweo yake jina la Bwana husifiwa. Zaburi 113, toka mawio ya jua hata machweo yake jina la Bwana husifiwa. Kwa nyakati ni vile vipindi vya kuchomoza na kuzama kwa jua. Majira ni nini? Majira ni nini? Majira ni vile vipindi vya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa sababu ili tufundishane lazima kwanza tuelewe hii misamiati kwa ufupi. Majira ni vile vipindi vya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo ukiona kuna masika, yale ni majira ya mvua. Ukiona kuna kiangazi, ukiona kuna kipindi cha kipupwe, kipindi cha baridi, hayo ni majira. Kwa hiyo majira ni mabadiliko ya hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika, unapokuwa na ufahamu wa nyakati na majira ulizopewa na Bwana, ndipo unapoweza kutawala na kumiliki lango la baraka lililofunguliwa kwako. Narudia tena, unapokuwa na ufahamu wa nyakati na majira ulizopewa na Bwana, ndipo unapoweza kumiliki na kutawala lango la baraka lililofunguliwa mbele yako. Kwa sababu kila majira na kila nyakati kuna vipindi ambavyo Mungu anafanya. Kwa kuna majira ambayo Mungu anataka kufanya kitu cha kindoa kwenye maisha ya mtu, na kuna nyakati Mungu anataka kumuinua mtu ofisini kwake. Sasa usipoelewa au usipokuwa na ufahamu wa majira na nyakati ambazo Bwana amekupa, unaweza ukashangaa ule muda umefika, na katika roho mbingu imeachilia huo muujiza au hiyo baraka, lakini wewe umeshindwa kuipokea. Kwa hiyo nisikilize vizuri sana leo ili uweze kupata ufahamu. Sema amen. Haleluya. Maombi gani ufanye kulingana na nyakati na majira? Maombi gani ufanye kulingana na nyakati na majira? Mandore kasakala boti ya monda na basi. Leposho kata. Mora basende le kutu yomanda rabosi. Ori basende bo Tanzania le kotara batende bo sakayama. Ndule bataya kapotu yamande. Meketere bo sande bota. O barakande. Roho Mtakatifu, tuna kiu na uwepo wako kila wakati katika ndoa zetu, kwenye maisha yetu tuna kiu na uwepo wako. Roho Mtakatifu, tuna kiu na uwepo wako. Tuna kiu na uwepo wako Roho Mtakatifu. Tuna kiu na uwepo wako. Tuna kiu na uwepo wako. Maombi gani ufanye kulingana na nyakati na majira? Maombi gani ufanye kulingana na nyakati na majira? Namba moja, lazima kwanza ufahamu nyakati ndizo zinazoumba siku na miaka kwenye maisha yako. Lazima kwanza ufahamu kabla hujaomba, lazima kwanza ufahamu nyakati. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 pale anasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 pale anasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu Ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku iko ndani ya kutengwa kwa mchana wake na usiku wake. Tutaiangalia hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hujaomba, lazima ufahamu, lazima uelewe kwamba nyakati ndizo zinazoumba siku na miaka ulionayo. Kwa hiyo maamuzi ya maisha yako na mafanikio na baraka na maamuzi ya kipindi cha maisha ya ndoa au kipindi cha maisha ya utu uzima au kipindi cha maisha ya ujana kiko ndani ya nyakati na majira ambazo Bwana amezikusudia, na kuna siku ziko ndani. Sema amen. Sema amen. Sasa siku ndiyo inayoumba wiki, mwezi na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Andika. Ukipata ufahamu kuhusu nyakati, ukipata ufahamu kuhusu nyakati, lazima ujue nyakati tulizo nazo ni za nini. Nisikilize vizuri. Wakati Apostle Magoya ambaye mimi nilimuona mwaka 94 viwanja vya Langoni pale Moshi akihubiri Injili mwaka 94, Apostle Magoya. Wakati nikimuona Mzee Kulola akihubiri Injili 97, wakati nikimuona Apostle and Prophet Josephat Mwingira akihubiri Injili mwaka 99, wakati nikimuona Roy Daman wa Canada mzee akihubiri Injili mwaka 92, vilikuwa ni vipindi vya giza. Kwa ulikuwa ukiona nuru unajua pale Mungu yupo, pale kuna neema ipo, unakimbilia. Nyakati tulizopo za sasa, wakati Mungu ametuinua na kutuita kwenye kipindi tulichopo, ni nyakati ambazo kuna mianga mingi, kunahitaji ufahamu na roho ya kupambanua ili uweze kujua nuru ipi ni halisi na nuru ipi ni feki, kwa sababu hata waganga na washirikina na wachawi na wanajimu ambao zamani tulikuwa tunawaona wakiwa mbali na kanisa, leo wamepanda madhabahuni, wameshika Biblia, wanatabiri, wanahubiri, wanafanya miujiza. Kwa lazima uweze kuwa na ufahamu, na ndicho ambacho natamani ukifahamu sasa. Lazima uwe na ufahamu. Nasema lazima uwe na ufahamu. Ukiwa na ufahamu wa nyakati, utapata nguvu za kumiliki siku. Narudia tena, ukiwa na ufahamu wa nyakati utapata nguvu ya kuimiliki siku yako. Kwa hiyo unapomiliki siku, maana unamiliki lile lango la siku. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Joshua sura ile ya 10, nitaonyesha mtu mmoja hapa. Mstari ule wa 12 na wa 13. Joshua sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13 anasema hivi: ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, akasema, maanake aliomba, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayalon. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Kwa hiyo ukipata ufahamu wa nyakati, jua na mwezi vitakutii, kwa sababu jua linapochomoza ndipo nyakati za siku zinaanza, jua linapozama ndipo nyakati za siku zinaisha na siku mpya kuanza, na ndipo mwezi unaingia kazini. Na Yesu, na neno linasema kwenye Zaburi 121, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Maanake ni kwamba ukipata ufahamu kama Joshua, unaweza kusema kwa habari ya jua na mwezi, yani siku yako ikatawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu una ufahamu wa nyakati. Sema amen. Una ufahamu wa nyakati. Kwa Hiyo usiniambie kwamba kuna kimbunga kimekusoma. Useme kuna wachawi wananisumbua usiku. Kwa sababu wakati mwezi unapochomoza katika nyakati hizo lazima nuru yako iendelee kung'aa. Sema amen. Joshua akaliambia jua simama, likasimama. That was a divine authority of understanding time and season, so that you can say, you sun, stay there. Hallelujah. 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 Maombi gani ufanye yanayohusu nyakati? Namba 2. Maombi gani ufanye kulingana na nyakati? Namba 2. Sasa hapa naelekea mahali patamu kidogo. Jifunze kuiombea siku ukijua siku ina mambo yafuatayo. Namba 2. Jifunze kuiombea siku ukijua siku uliyopewa ina mambo yafuatayo. Jifunze kuiombea siku. Kuna mahali nataka nikimbie kidogo nifike hapo. Kwa hiyo hapa nitapita tu. Wewe andika tu hii mistari ya Biblia. Zaburi 118 mstari wa 28 wa 24. Zaburi ya 118 mstari wa 24 anasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Kwa hiyo jifunze kuiombea siku ukijua siku ina mambo yafuatayo. Jambo la kwanza lipo ndani ya siku ni furaha na mashangilio.
Amen.
Anasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutafurahi na kushangilia. Kwa jambo la kwanza ambalo liko ndani ya siku ambayo Bwana amekupa, kuna furaha na mashangilio. Jambo la pili ambalo liko ndani ya siku B, kuna mabaya. Kuna mabaya. Zaburi 27. Zaburi 27 mstari wa 5 anasema hivi, tukianzia ule wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, Zaburi 27, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Namba 5, mstari wa 5, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Kwa hiyo fahamu kwamba katika siku ulizopewa kuna siku ya mabaya. Sasa ninakufundisha kuomba kulingana na nyakati na majira, ili mabaya yanapotokea uwe na nguvu ya kustahimili, uwe na nguvu ya kuyamudu, uwe na nguvu ya kuyatawala, kwa sababu yapo. Kwa hiyo kwenye siku yako anasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutafurahi na kushangilia. Alafu anasema mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Maana siku ya mabaya pia ipo. Sasa unapopata ufahamu wa namna ya kuomba kulingana na siku, maana siku ikiwa ni ya mabaya, Mungu anakuwa amekupa nguvu na neema ya kuweza kuicontrol, kuidhibiti ile hali ya ubaya isilete madhara kwenye siku yako. Sema amen. Sema amen. Wangapi wananielewa hapo? Punga mkono wako. Kama nasema na mtu mmoja, punga mkono wako, punga mkono wako, punga mkono wako hewani. Haleluya. Mithali 16 mstari wa 4. Anasema hivi. Mithali 16 mstari wa 4. Sasa Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Ni Bwana amefanya, sio shetani. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Mithali 16:4. Naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo kuna siku ya mema Bwana amefanya na amewaandaa watu kwa ajili yako, wamebeba yale mema na malaika wapo. Kuna siku ya ubaya Bwana amefanya na wabaya wapo. Usipoweza kutawala ile siku, wabaya watakumeza. Sasa nisikilize vizuri, mwana wa Mungu. Naenda kufundisha mahali ambapo Mungu amenipa kufundisha leo. Nisikilize kwa makini sana pale ulipo. Uombe nini kulingana na mtiririko wa siku ulizopewa? Uombe nini kulingana na mtiririko wa siku ulizopewa? Katika kalenda tunayoitumia sisi hii ya Kiyunani, ina miezi 12. Kalenda ya Kiyahudi ina miezi 10 tu. Wayahudi hawana miezi 12. Wakifika Septemba hapo Oktoba ndio mwaka mpya wao. Ndio maana wale unakuta Hamas, wale wa Hamas kule Gaza na wale wa Hezbollah kule Lebanon, lazima wana time wakati wa ile sherehe ya kumshukuru Mungu na wanawashambulia. Sasa hii kalenda tulionayo sisi ni wafalme wa Kiyunani. Lakini katika kalenda zote hizo siku ziko saba. Kwa sababu ni Mungu aliyeziumba siku ziko saba. Sema amen. Siku ziko ngapi? Ziko saba. Sasa nataka nikufundishe. Wakakuta kaburi liko wazi. Kwa hiyo wale wa Sabato, wale ndugu zetu wa Sabato, wale ndugu zetu wale wanaosema kwamba Jumamosi ndio siku ya saba, danganya kwamba this is Sunday. No, hayo ni majina waliopewa waliokuwa wanaabudu miungu mingine. Sisi tunamwabudu Yesu ambaye alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, na siku ya 8 katika mtiririko wa mahesabu wiki. Na namba 8 maana yake ni namba ya kinabii yenye maana kwamba new beginning, mwanzo mpya. Kwa hiyo Yesu alipofufuka ile siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, ambayo katika kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, ambayo katika mtiririko wa mahesabu ya wiki ni namba 8, alileta mwanzo mpya. Sema amen. Kwa hiyo mtu yeyote asikuhukumu kwa mwandamo wa mwezi. Sema amen. Uombe nini? Mwanzo sura ya kwanza. Ngoja tuanze kuangalia siku moja baada ya nyingine. Mungu akitupa kujifunza siku 3 au 4, kwa leo tutamshukuru. Mwanzo sura ya kwanza, naanza siku ya kwanza. Anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi, haya naita maombi ya uumbaji, maombi ya uumbaji. Nayo nchi, watoto leo mko wengi sana. Tayari viti vyenu vimeshanunuliwa na jengo lenu tayari, mtaenda kuanza ibada. Amen. Kwa hiyo wanapoongea huko na kufurahi, waacheni tu. Kwa sababu wanatukumbusha kwamba hapa sio mahali petu pa ibada. Mwanzo 1 anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo siku haianzii asubuhi, inaanzia jioni. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja au siku ya kwanza. Siku haianzii asubuhi, inaanzia jioni. Kwa hiyo usipojifunza kuomba wakati wa jioni na kuiandaa siku yako wakati wa usiku, maanake utakutana na matokeo yoyote yale wakati wa mchana au asubuhi. Sasa nisikilize, ile siku ya kwanza Mungu alipoumba nuru na giza, hiyo nuru na giza haikuwa mwanga wa jua wala mwezi. Hiyo nuru na giza inayozungumzwa pale siku ya kwanza ni Kristo Yesu na Shetani. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo ile nuru ni Kristo ikatambulishwa kwa mara ya kwanza wakati wa uumbaji, kwa sababu ile nuru ya mianga ya jua na mwezi iliumbwa siku ya nne. Ile siku ya kwanza Mungu alikuwa akitambulisha ile nuru ambayo ni Kristo na ile giza, akasema Mungu akalipenda nuru akaitenga giza. Kwa hiyo shetani naye aliumbwa na Mungu, ni mtumishi wake katika eneo lake, na Yesu naye ni mtumishi wake katika eneo la nuru. Mungu hana vita na shetani, shetani ana vita na Yesu. Yesu ndiye Bwana wa majeshi. Mungu sio Bwana wa majeshi. Mungu ni muumbaji, ni sema amen, ni mwamuzi. Kwa upande unaokwenda ndio unaamua. Sasa nisikilize. Hiyo siku ya kwanza hiyo kwenye kalenda zetu ni Jumatatu. Kama kesho sio siku ya kwanza. Hii kalenda tulionayo, lazima ujifunze kuomba nini? Namba moja, jifunze kuomba Mungu akupe kupambanua mambo ya shetani na ya Yesu kwenye siku yako.
Omba Mungu akupe kupambanua mambo ya giza na mambo ya nuru ndani ya hiyo siku. Jambo linaweza likawa linaonekana nzuri kwa namna ya kuzungumzwa hivi, lakini kumbe nyuma yake kuna roho ya giza. Ndio maana neno linasema hivi, Mungu akaita nuru mchana. Ule mchana umeandikwa kwa herufi kubwa, ukimaanisha sio mchana wa siku ya kawaida, ni mchana ambao ni maisha ya wokovu. Ndio maana huo mchana. Na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Kwa maana nyingine, jifunze kuomba Roho Mtakatifu akupe kupambanua mambo ya nuru na ya giza ndani ya siku yako. Upewe kujua. Nitakufundisha hapo utanielewa vizuri. Upewe kujua, upewe kupambanua kipi ni nuru, kipi ni giza. Nitakufundisha hapo utanielewa vizuri. Andika, kupambanua kunafanya kazi ndani ya sikio na macho. Kupambanua kunafanya kazi ndani ya eneo la sikio na macho. Hivyo ni lazima kumuomba Roho Mtakatifu atupe ufunuo wakati tunaposikia na kuona mambo. Hivyo ni lazima tumuombe Roho Mtakatifu atupe ufunuo wakati tunaposikia au tusikiapo na wakati tunapoona vitu. Kwa nini? Kwa sababu kupambanua kunakaa ndani ya sikio na jicho. Roho ya kupambanua inafanya kazi kwenye sikio na jicho. Roho ya kupambanua inafanya kazi katika ulimwengu wa roho kwenye pua. Ndio maana ukiwa na nguvu ya rohoni unaweza ukafika mahali ukanusa ile harufu na hali ya hewa ya hapo mahali na ukagundua shetani yuko hapa na mapepo. Na ukafika mahali ukaona unanusa ile harufu katika roho na ukaelewa hapa kuna uwepo wa Mungu. Hii pua kazi yake sio kunusa mafuta taa. Ni kitu cha kiroho. Mungu alipuliza pumzi ya uhai puani, sio kwenye masikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri, akufundisha hilo eneo kidogo. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Mwanzo sura ya 3. Biblia inasema hivi: nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni Bwana Mungu aliwafanya. Alikuwa ni mwerevu. Nyoka akamwendea, nisikilize tu, Hawa, nisikilize, angalia. Akamwambia ati Bwana Mungu ndivyo alivyosema kwamba msile miti ya bustani. Yule akamjibu akasema, Bwana Mungu amesema tule miti yote ya bustani isipokuwa huu ujuzi wa mema na mabaya. Nyoka akamshawishi kwamba Mungu anajua kila huu mti mtakuwa kama yeye. Anasikiliza. Huyu ni nyoka, lakini Hawa anakosa kupambanua sauti ya nyoka katika siku yake Mungu aliyokuwa amempa. Siku hiyo nyoka alikuja kumjaribu. Siku hiyo nyoka alikuja kusema naye. Shetani alikuja kusema naye. Giza lilikuja kusema naye. Akashindwa kutenga kujua kipi nuru kipi giza. Kwa hiyo Hawa akafika mahali akaonyeshwa ule mti na akasema alipoona lile tunda akaliona ni la kutamanika tena lafaa kwa maarifa kwa kuliwa, akalichukua akalila Hawa. Kwa hiyo kupitia masikio na kuona kwake alishindwa kupambanua wakati giza linaongea kwa sauti nzuri ya ubembelezi na linamuonyesha kitu kizuri tu. Hawa hakuweza kupambanua, akaingia kwenye giza, kwenye dhambi. Nisikilize vizuri, nisikilize sasa. Adamu akaja. Adamu alipokuja anajua kupambanua sauti ya Mungu na ya shetani. Ndio sababu shetani hakuweza kumwingia Adamu wakati wote Adamu akiwa bustanini, nyoka hakuja, kwa sababu Adamu alikuwa na uwezo wa kupambanua sauti ya Mungu na ya shetani. Ndio maana hata Adamu alipokosea, alipofanya dhambi, Mungu alipokuja, Adamu anasema hivi, Mwanzo 3 pale mstari wa 9, nilisikia sauti yako nikaogopa nikajificha. Maana yake ni kwamba bado japokuwa nimefanya dhambi, lakini ule uwezo wa kupambanua sauti ya shetani na ya kwako haujatoka ndani yangu, upo. Ndio maana akasema nimeisikia sauti yako. Sasa nisikilize, Shetani namna alivyo mjanja, alielewa kwamba Adamu ana uwezo wa kupambanua sauti ya Mungu na ya shetani. Kwa hiyo akienda kwa Adamu hataweza kupambanua kipi ni nuru, kipi ni giza. Kwa hiyo shetani nyoka akapita kwa Hawa. Hawa aliposema na nyoka, akaichukua sauti ya nyoka akampelekea Adamu. Adamu hakuweza kuiona sauti ya shetani iliyo ndani ya sauti ya Hawa, akashindwa kuipambanua hiyo. Kwa hiyo shetani akijua unamuelewa, anatumia mtu wa karibu. Ndio sababu alipoenda kwa Yesu kwenye Luka sura ile ya 4 akaanza kumjaribu, geuza mawe yawe mkate. Yesu alipotafakari akaelewa huyu sio Roho Mtakatifu, ni shetani. Akasema imeandikwa, utaishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno. Kwa hiyo alipomuelewa Yesu amemshinda kwenye yale majaribu yote, neno linasema alimwacha kwa muda, akatafakari, akaona nitaingiaje pale kwa Yesu kwa sauti yangu kupitia rafiki yake wa karibu. Akasema nitaingia kwa Petro. Ndipo akaenda kwa Petro akamuingia. Petro akaanza kumshauri Yesu mambo yaliyo kinyume na kusudi na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Na Yesu kwa sababu ana ufahamu wa nuru na giza, alikuwa anaijua siku yake na kupambanua namna ya kutenga nuru na giza. Alipoisikia sauti ya rafiki yake Petro, akajua huyu sio Petro, ni shetani. Kwa hiyo shetani ana mchezo wa kutumia sauti za watu walio karibu kupeleka ajenda yake. Lazima ujue hiyo siri. Ndio sababu lazima ujifunze kuomba, kupewa kupambanua kati ya nuru na giza kwenye siku yako uliyopewa na Bwana. Na mambo ya kupambanua ni namna ya kusikia na kuona. Sema amen. Kwa hiyo mfano wa kwanza nimekupa wa sauti, mfano wa pili wa kuona. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo 13. Mwanzo 13. Unapowasikiliza watu lazima ujue kuna watu wanaweza kuja na sauti ya nyoka yenye ubembelezi, yenye mambo matamu ya ushawishi. Wanakuambia kuna mradi fulani mzuri sana, kuna biashara ukienda hapa Kampala, ukienda hapa Nairobi, ukienda China, yaani ukirudi tu, ukiingia tu Kariakoo unagombaniwa. Na unaenda kukopa milioni 20, unakimbia kwenda, ukirudi unashangaa biashara imeguma. Kumbe wao wanafanya middleman, wanafanya udalali, ubroka kwenye maisha ya watu. Lakini kwa sababu hujajua kuitenganisha, kuomba Mungu akupe kwenye siku ile kupambanua kati ya nuru na giza na utendaji wake, unajikuta umeshazama kwenye giza, umepata hasara, unabaki na madeni. Siku ya kwanza ya juma kama kesho, lazima jioni ya leo, anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza, jioni ya leo, usiku wa leo, anza kuiombea siku. Baba, nipe roho ya kupambanua katika siku yangu ya kwanza ya juma, nijue nuru ni nini, giza ni nini. Baba, nipe roho ya ufahamu wa kuona. Omba, pray, omba. Mtu asikudanganye, maombi yamepitwa na wakati. Mfano wa pili, mfano wa kuona. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10 na 11. Nisomee pale. Motera katama.
Mwanzo. Mwanzo. Mwanzo.
Ngoja nisome mwenyewe. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10 na wa 11 anasema hivi: Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Sikiliza vizuri hapo. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Kabla Mungu hajaharibu Sodoma na Gomora, ilionekana kama bustani ya Edeni, kama nchi nzuri yenye ubichi na ustawi, lakini nyuma ilikuwa na roho ya Sodoma na Gomora. Lutu alipoangalia kwa macho yake ya kibinadamu akaipenda ile nchi. Unaweza ukaangalia kazi kwa macho ya kibinadamu ukaipenda ile kazi, ukapenda jina la taasisi hiyo. Unaweza ukaangalia mwanaume ukampenda yule mwanaume kwa sababu unaona ni mrefu, ni handsome, sijui ana kitu gani, ukampenda yule kijana. Unaweza kuangalia binti ukampenda.
Familia hiyo? Ni roho ipi iliyo nyuma ya hiyo nyumba? Ni roho ipi iliyo nyuma ya huyo binti? Kwa hiyo ukampenda kwa macho yako ya damu na nyama. Lutu alipoangalia hakutaka kumwambia Roho Mtakatifu, kumuita Roho Mtakatifu kwamba hili bonde linaonekana kama Yordan, kama bustani ya Eden, lakini ndivyo lilivyo. Kuna mambo mengi unayoyaona hayapo kama unavyoyaona. Narudia tena, kuna mambo mengi unayoyaona hayapo kama unavyoyaona. Lazima ujifunze kuona roho ya kupambanua wakati unapoona mambo, ili ujue nyuma yake hicho unachoona kuna nini. Lutu aliona bonde lenye ustawi na ubichi, lenye Edeni, aliona bonde Yordan, lakini nyuma ilikuwa Sodoma na Gomora. Akafanya maamuzi ya kwenda huko, akaenda kuangamia, akaenda kuwa mkiwa, akaenda kuwa mgane, akaenda kulala na watoto wake, akaenda kupotea kwenye milima ya Soari, kwa sababu alifikiri anaingia mahali pazuri, kumbe kulikuwa ni mahali pabaya. Kuna kanisa unaweza kuliona kwa nje liko vizuri, wanakwaya mzuri, inaweza kuwa inaimba, mambo yao ni mazuri, yamepangiliwa vizuri, lakini usipomuuliza Mungu roho gani iko nyuma ya hiyo madhabahu, utaingia Sodoma, utaingia Gomora. Kuna mtu unaweza kumwona ukafikiri ni mtu mzuri, ni mtu mwema, kwa sababu anaongea vizuri, anatabasamu vizuri, anakukumbatia kila wakati. Usipouliza roho ipi iko nyuma ya huyo mtu, unaweza ukajikuta ni Sodoma. Piga makofi kwa Bwana Yesu kama umeelewa. Nasema mshangilie Bwana Yesu kama umeelewa. Haleluya. Ndio maana leo kuna changamoto nyingi za ndoa. Huyu mwanaume nilipokuwa namuona wakati ule alikuwa mzuri sana, anakuja ananikumbatia kila saa, ananunulia chipsi na kipaja cha kuku, nikitaka kipapatio huyo kweli sije mimi ananipa. Nashangaa baada ya miaka mitatu kuona naye haeleweki, arudi nyumbani. Sikiliza mpendwa, wewe uliona Sodoma ya Gomora, lakini kwa macho yako ukafikiri ni Yordan, ni Eden. Ukaa chini ukamuuliza Bwana, niingie kwenye hii ndoa, ni bustani ya Eden kweli au ni Sodoma? Ukumuuliza Mungu, ulikurupuka. Sijasema uende ukamwache. Sikiliza vizuri. Kama kuna Sodoma na Gomora, njoo huku tutakufungua. Utatakasika na utapona. Sema amen. Maana kuna watu wanasikiza hapa sema baba amesema, mtumishi wa Mungu amesema leo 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 leo. Acha kwa jina la Yesu. Kapone katika jina la Yesu. Tafuta mtumishi wa Mungu akusaidie katika jina la Yesu, ili uwe huru katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna biashara unaweza ukaiona kama ni Edeni, imechorwa kama vile Yordan, lakini ukiingia mtaji wote unazama, unabaki maskini. Kwa hiyo siku ya kwanza, ndio maana Waingereza wanaita siku Blue Monday, kwa sababu waliingiwa na mapepo walipomwacha Yesu, wakaifanya Jumatatu iwe ni siku mbaya kwa watu. Siku ya kwanza ya juma, siku moja ya kwanza, jifunze kuomba. Na sio tu siku ya Jumatatu, jifunze kuendelea kuomba ile ombi siku zingine pia. Mungu akupe neema ya kupambanua kati ya giza na nuru ndani ya siku yako. Sema amen. Siku ya pili, namba 2. Tutajipitia siku chache tu hapa. Siku ya pili, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Roho Mtakatifu anisaidie nimalize kama siku tatu hivi au 4, ili Jumapili ijayo kwa neema tushughulikie zile zilizobaki. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Fungua Biblia, naomba tusome pale wote kwa sauti. Fungua Biblia yako mahali popote unaponifuatilia, fungua Biblia yako Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Majira ya nyakati zangu yalipofika kumtumikia Mungu, kuna vitu Mungu alinionyesha. Roho Mtakatifu akanisaidia namna ya kupambanua, ndipo nikafanya maamuzi ya kufika hapa nilipo leo. Nisingekuwa nimeonyeshwa na Roho Mtakatifu, ningekuwa nimeshaingia kwenye kitu kingine ambacho ni plani ya Mungu kwangu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Twende.
Ikawa mbingu. Akaliita lile anga mbingu. Ikawa jua, ikawa asubuhi siku ya pili.
Hebu rudia kwa sauti tena baba. Tusome kwa sauti, twende.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa mbingu. Mungu akaliita lile anga mbingu.
Mungu akaliita lile anga. Siku ya pili jifunze kuombea mbingu yako iwe wazi. Ombi gani unaomba? Siku ya pili jifunze kuombea mbingu yako iwe wazi ndani ya siku uliyopewa na Bwana. Siku ya pili jifunze kuombea mbingu yako iwe wazi ndani ya siku uliyopewa na Bwana, au katika siku uliyopewa na Bwana. Mbingu yako iwe wazi ofisini, mbingu yako iwe wazi kwenye ndoa, ili mume wako unapomuomba kitenge anakupa kwa mabusu, sio kwa matukano. Mbingu yako iwe wazi kwenye biashara, ili wateja wako wanakuja kwa spidi, wanakulipa kwa wakati. Mbingu yako iwe wazi. Siku ya pili jifunze kuombea mbingu, ili kazi yako uliyopewa na Bwana ya kumshuhudia injili ya habari njema ipate kibali. Sasa nisikilize vizuri kwenye ile eneo. Nisikilize vizuri, Roho Mtakatifu anatusaidia kuelewa. Andika, omba ile nguvu ya kupaa, ya kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo ifanye lango la mbingu yako kuwa wazi. Omba ile nguvu ya kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo ifanye mbingu yako kuwa wazi. Ukisoma Efeso 4:7 anasema alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Omba ile nguvu ya ufufuko na ile nguvu ya kupaa. Unajua watu wengi tunaelezea sana habari ya nguvu ya ufufuko, lakini tunasahau the power of ascending. Kuna nguvu ya kupaa. Yesu alipofufuka angeweza kuendelea kuwepo duniani, lakini kuna nguvu ya kupaa. There is a power of resurrection and there is a power of ascending. Kwa hiyo kuna nguvu ya kufufuka na ya kupaa. Nisikilize. Nasema na mtu mmoja kupunga mikono kama unanisikia. Kama unanielewa, punga mkono pale ulipo, punga mkono pale ulipo. Sasa niangalie kwanza kabla hujaandika. Jifunze kuombea ile nguvu. Nasema Baba, katika jina la Yesu, ile nguvu ya ufufuko iliyomfufua Kristo katika wafu na itangaza na kuitamka katika mbingu yangu, ikafungua mlango, na ile mbingu ya kupaa, ile nguvu ya kupaa kwa Yesu ikafungue anga la ofisini kwangu. Ile ni nguvu inayofungua, sema amen. Efeso 4:7 anasema alipopaa aliteka mateka. Nisikilize, mbingu yako inapokuwa wazi utateka baraka ya siku uliopewa na Bwana. Maana anasema alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Mbingu yako inapokuwa wazi, ile huduma uliopewa ya utume, ya unabii, ya uinjilisti, ya uchungaji, ya ualimu, kile kipawa ulichopewa kitafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mbingu inapokuwa wazi ni wakati ambao vipawa na karama vinaachiliwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili, jifunze kuombea usiku. Na amka usiku, unaombea mbingu yako iwe wazi, kwamba Baba, leo mbingu yangu itakuwa wazi, mbingu yangu itakuwa wazi, ofisini kwangu itakuwa wazi, kazini kwangu itakuwa wazi, shuleni kwangu itakuwa wazi, kwenye ndoa itakuwa wazi, katika jina la Yesu. Ile nguvu ya ufufuko, ile nguvu ya kupaa kwa Yesu inafungua mbingu yangu sasa, inafungua mbingu yangu sasa. Nateka kila baraka iliyo ndani ya siku hiyo, nateka kila baraka ndani ya hiyo siku, vipawa, karama vifanye kazi katika jina la Yesu. Sema amen. Pray, learn how to pray.
Strategic prayers. Hallelujah. Fungua Biblia yako nikuonyeshe kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka 17. Mwanzo 28. Tulipoanza huduma tulikuwa tunatucheka, nasema nyie mnaomba kila saa, mnafunga, mnaomba, mnakaa tu kanisani mnaomba, hamna wake zenu kwa nyumbani. Wao wanajua wanatumia vitu gani kufanya huduma zao. Sisi tunaelewa huwezi kumtumikia Mungu ikiwa hujakaa mahali pa uwepo wake. Sema amen. Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka 17. Lakini nisomee tule mstari mmoja wa 17. Hiyo mingine utasoma mwenyewe. Utamwona Yakobo akiwa amefika pale Bethel, ulikuwa ukiitwa Luzu pale mwanzo. Ikawa ni wakati wa jioni, Yakobo akamshukuru Mungu, akaiombea siku yake, akalala. Akachukua jioni. Nilifundisha Jumapili iliyopita ile kwenye mkesha. Alipolala anasemaje? Mstari wa 17 tusome. Mwanzo 28 mstari wa 17 twende.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nyumba. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango. Kwa hiyo akasema lile anga akaliita mbingu. That firmament he calls it heaven. Kwa hiyo usipojifunza kuombea mbingu yako, ule mlango katika mbingu upo, lakini unaweza kuwa umefungwa. Yakobo alikuwa hajui habari ya malango au ya milango. Alijua siku ile alipolala pale, akasema kumbe hapa ni lango la mbinguni, kwa sababu aliwaona malaika wakipanda na kushuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unajua ukifundisha habari ya lango, unasema malango kitu gani? Sikiliza. Yesu ameelezea kwenye Mathayo 16 akasema hivi, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Yesu mwenyewe anatambua kuna malango. Alafu anadai utambua cha ujinga. Sasa ukisoma Yohana 1 mstari wa 50 na 51, Yesu anamwambia Nathanaeli, umeshangaa nimekutabiria kwamba ulikuwa chini ya mtini. Huo unabii ni kitu kidogo. It's a small part of my calling. Subiri, utaona malaika wakipanda na kushuka wakimhudumia mwana wa Adamu, wakimtumikia mwana wa Adamu. Malaika hawawezi kupanda kwenda mbinguni na kushuka kama hakuna lango. Andika, unapoombea mbingu yako unakaribisha usaidizi wa malaika kwenye hiyo siku. Unapoombea mbingu yako unakaribisha usaidizi wa malaika. There are helping angels who are sent in every day in our life. But if we are not a prayerful people, if we can't stay consistently in prayer, we cannot activate their ministration in our life. Kuna malaika wengi ambao wanatumwa katika maisha yetu kila siku kwa kutusaidia, lakini kama hatuna kudumu na kukaa kwenye maombi, hatuwezi kuruhusu utendaji wao kwenye maisha yetu. Ndio maana unakuta watu wameokoka, wanasema mimi ni mlokole, alafu anakutana na majanga kama ambayo wanakutana nayo watu ambao hawamjui Mungu. That is a shame to Christianity. Unafika mahali umeokoka mpaka unatamani kurudi kwa waganga wa kienyeji kwa sababu una uvivu wa kuomba, ni mzito wa kuomba. Mambo yakiwa yaendi, huwezi kujua kitu cha kufanya. Na kufundisha leo, jifunze kuombea mbingu yako iwe wazi. Sema amen. Andika aina za mbingu. Fungua Biblia yako ya Wakorintho wa pili 12. Hii ni siku ya pili, jifunze kuombea mbingu. Kwenye kalenda yako ya kidunia hii ni Jumanne hii. Ule usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, unaombea mbingu yako iwe wazi siku ya Jumanne. Hakuna siku itakuwa mbaya.
Nimekwambia pale mwanzoni, hata kama utakuwa ni siku ya ubaya, kwa sababu ya ile nguvu ya maombi inakupa kustahimili ule ubaya. Bwana na mabinti zangu hapa, siku ya ubaya ikitokea ofisini tunaniambia, baba naacha kazi leo, nisaidie kuandika barua ya kuacha kazi. Namwambia inaandikwa hivi, alafu andike. Ile ni siku ya ubaya imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Aina za mbingu, Wakorintho wa pili 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu pale, fungua Biblia. Wakorintho wa pili anasema hivi, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Kujisifu haipendezi, hata Paulo alijua hilo. Lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Kwa hiyo tukitoa unabii wakati mwingine na kufunua mambo, usifikiri tunajisifu. Hapana, ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Mstari wa pili, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14. Watu wengi nafikiri Paulo alisema namjua Kristo. Amesema namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14. Mtu gani huyu? Yohana aliandika Ufunuo, alikuwa amekufa kwa miaka 14. Paulo akamuona kule juu mbinguni. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Yohana wa Ufunuo alimuona baada ya miaka 14. Ndio maana Paulo ni mtume wa Ufunuo, kwa sababu moja ya manto ya Yohana mwanafunzi wa Yesu ilikuwa juu yake. Anasema hivi mstari wa 3, mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Aina za mbingu ziko tatu. Mbingu ya kwanza ni hii unayoona hapa hii. Mvua zinanyesha nyesha hapa, ndege zinaruka. Mbingu ya pili ndio anakaa shetani na malaika zake, ambapo ukizaliwa una nyota ya kung'aa, una maisha mazuri, umeandaliwa matakatifu, anakuexchange, anakubadilisha kule juu, anachukua kile ambacho ulipewa na Bwana. Kama wazazi wako walienda kwenye uganga wa kienyeji, ukapatikana wewe, wakafanya madawa ya kienyeji, yule mtoto lazima atakuwa ameibiwa kile kipawa ambacho mbingu ilikusudia. Ndio maana imeandikwa, alipopaa akateka mateka, akatupa vipawa, alipaa akamshinda mkuu au mfalme wa uweza wa anga. Amekaa kwenye anga la pili. Kazi yake ni ku-exchange destiny za watu. Mungu amekuandaa kuwa rais, anakufanya kuwa mkulima. Mungu amekuandaa kuwa waziri, anakufanya kuwa mwalimu. Anakubadilisha pale angani. Kwa nini anakubadilisha? Kwa sababu hakuna mtu huku chini ya jua anayeombea ule uzao na ule mchakato na zile siku. Kwa hiyo anasema mbingu ya tatu ndipo Mungu alipo.
Amen.
Ndio maana watu wengi baada ya kuokoka ndipo wanajifahamu sasa, anasikia alitakiwa kuwa hivi, lakini hayuko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mbingu tatu. Ya kwanza unayoiona, ya pili anayokaa mkuu wa uweza wa anga. Kazi yake ni kumanipulate destiny za watu, ni kucheza na watu. Anakupa mume asiye sahihi kama wewe sio muombaji, anakupa mke asiye sahihi kama wewe sio muombaji, anakupa watoto ambao wameshawanyang'anya ile kung'aa kwao, ile destiny yao, kama wewe ukae katika maombi ya kuombea siku. Anakupa kazi ambayo huoni utukufu kwa sababu ameshakunyang'anya pale juu. Kwa hiyo Paulo alipenya mpaka mbingu ya tatu ambapo Mungu mwenyewe yupo. Hata Yesu imeandikwa kwenye Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 10 kwamba akapenya mpaka mbingu. Mbingu ipi? Ya tatu. Alipopaa aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Sema amen. Sema amen. Ukijifunza kuombea mbingu, haya majanga ya mafuriko, majanga ya upepo, majanga sio ya kitu gani, hayatakupiga. Hata kama yatatokea, malaika wa Bwana anayesimamia anga atazuia, kwa sababu umeshafanya maombi. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na kupitisha kidogo kidogo tu siku ya tatu. Ukiendelea kusoma mwenyewe na kuanza kuomba na kutafakari, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataendelea kukufundisha, kukuhekimisha, kukufunulia hata zaidi ya haya ambayo nakufundisha sasa.
Haleluya. Siku ya tatu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13. Nitamalizia hapo kwenye siku ya tatu leo. Jumapili ijayo nitafundisha siku ya 4, ya 5 na ya 6. Ile ya 7 nitakufundisha pia na yenyewe. Kwa hiyo siku ya tatu naiombeaje? Katika kalenda ya dunia ni Jumatano sasa hivi, siku ya tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13. Twende pale. Mwanzo 1 mstari wa 9 mpaka 13. Usije ukapuuza habari hizi. Yesu alizifahamu hizi habari, akasema yatosha siku kwa maovu yake. Mathayo 6 pale. Yatosha siku kwa maovu yake. Maana Yesu mwenyewe alikuwa anaelewa kuna utaratibu wa kiutendaji ndani ya siku. Na ndio maana alifanya kazi mchana, usiku akaenda kuumba. Amesema hivi, fanyeni kazi mchana, usiku unakuja, hatuwezi kufanya kazi. Tusome Mwanzo mstari wa 9 na wa 10, twende. Sauti.
Maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema.
Naomba tusome kwa sauti, tuanze tena. Wapendwa, someni kwa sauti. Msije kanisani unasoma vitumbua. Njoo kwenye ibada ukiwa na kiu ya ibada, sema amen. Soma kwa sauti, twende.
Ili pakavu paonekane. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji yakayaita bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Andika pakavu ni wakati wa ukame au ni wakati wa ukame. Jangwa hilo pakavu. He calls it dry place. Nchi ni mahali pa uzalishaji. Ndio maana akasema nchi na itoe, nchi na itoe. Kwa hiyo ndoa inaweza ikawa nchi. Usipoiombea nchi yako ya ndoa haiwezi kuzalisha baraka. Bahari ni nini? Bahari ni mahali wakusanyikapo watu. Nimesema pakavu ni ukame. Maisha ya ukame au kupungukiwa hayasababishi kwamba shetani amekushambulia tu. Maisha ya ukame au kupungukiwa yanaweza yakatokea pia kama sehemu ya uumbaji wa Mungu au ratiba ya Mungu juu ya maisha ya watu. Ndio sababu Mungu alimuonyesha Farao kutakuwa na miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Sio shetani alimuonyesha Farao, ni Mungu. Kwa hiyo anaposema yale maji yaliyo chini ya ardhi yajitenge, na pale pakavu pakaonekana pakaitwa pakavu, na pale pakavu pakaitwa nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukawa kwenye nchi ya biashara yako, nchi kazi yako, nchi ofisi yako, lakini kukawa kuna aina fulani ya ukavu, ya ukame, hakuna faida, hakuna utukufu, hakuna kuinuliwa, hakuna ushindi, hakuna amani. Kwa nini? Kwa sababu hujajifunza kuiombea ile siku ya tatu. Jifunze kuiombea ile siku ya tatu. Ile siku ya tatu tunamwomba Bwana kwamba atupe kuzaa kwenye nchi aliyotupa. Nimesema andika hivi, siku ya tatu muombe Bwana Aipe nchi yako kuzaa matunda na upewe kustawi. Siku ya tatu muombe Bwana aipe nchi yako kuzaa matunda na upate kustawi. Nimesema nchi inaweza ikawa ni kazi ulio nayo, nchi inaweza ikawa ni biashara ulio nayo, nchi inaweza ikawa ni watoto wako, ni nchi, ni elimu, ni nchi, ni ndoa, ni nchi. Siku ya tatu ni huduma, ni nchi. Siku ya tatu muombe Bwana akupe kuzaa matunda, nchi yako ikazae, kazi yako ikazae faida, biashara yako ikazae faida, kazi yako izae promotion. Muombe Bwana akupe kustawi. Ile siku ya tatu omba upate kustawi, omba upate kuzaa matunda, omba upate kustawi siku ya tatu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa pili anasema hivi: na sheria ya Bwana ndiyo aitafakari, na sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu, na kila naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, na kila alitendalo litafanikiwa, kwa sababu ni mtu wa maombi, amepandwa kando ya mto. Mto kinabii ni Roho Mtakatifu. Unapokuwa mtu wa maombi, Roho Mtakatifu anaachilia uvuvio, anaachilia nguvu zake, anaachilia uwepo wake. Mti ni yule mtu wa ibada, ni kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji. Unapoomba unakuwa mti, mti ambao unazaa, unazaa kila wakati, haunyauki. Ukishika biashara inazaa faida, ukienda kwenye ndoa unazaa watoto wazuri, kila mahali unaona kuzaa. Zaburi 92 mstari wa 10 mpaka 14 anasema, oh, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Anasema waliopandwa nyuani mwa Bwana watastawi katika nyumba ya Mungu wetu, watatoa ubichi hata wakati wa uzee, hata wakati wa uzee ukiwa umepandwa mbele za Bwana ndani ya uwepo wa Mungu, unajua kuiombea siku yako, hata wakati wa uzee unastawi, hata wakati wa uzee unastawi, hata wakati wa uzee unastawi. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu alimwita Ibrahim akiwa na miaka 75. Ibrahim akafa akiwa na miaka 175. Ibrahim akafa akiwa amestawi, ni mtu wa Mungu, ana imani, amepata mtoto. Ahadi za Bwana zimetimia kwake. Tumbo la Sara alikiwa amekoma siku zake za wamama, alipokea uwezo wa kupata mimba kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi, akiombea siku zake. Bwana, rejesha siku zangu ili nipate mimba. Bwana akampa uwezo wa kupata mimba hata wakati siku zake zilikuwa zimekoma. Uwezo ulishuka ukarejesha siku zake, akapata mimba. Sema amen. Mtikise mtu mmoja, mwambie yote yanawezekana kwake aaminie. Mwambie yote yanawezekana kwake aaminie. Natamka siku yako itakuwa ya matunda katika jina la Yesu. Natamka siku yako itakuwa ya furaha. Natamka siku yako, mbingu yako itakuwa wazi. Hujanielewa anachosema. Natamka pewa kupambanua kati ya giza na nuru. Ukapewa kupambanua kati ya mambo ya shetani na mambo ya Yesu Kristo. Siku yako ikawe wazi, siku yako ikawe nuru, siku yako ikawe utukufu katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo ukapewe siku iliyo takatifu, siku iliyo njema kwa jina la Yesu. Kama ungenielewa ungerukaruka na kushangilia sana. Nisikilize, hata kama Bwana atairuhusu siku ya mabaya ikujilie, natamka kwamba uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu utakupa kumiliki hayo mabaya.
Hayatakupige wewe, mabaya hayatakufikia wewe, mabaya hayatakudhuru wewe. Nasema mabaya hayatakufikia kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kuanzia leo siku yako ikawa nzuri. Afadhali mke wangu amepiga malaika mpaka uwepo wa Mungu umeshuka, malaika wameshuka hapa, amepiga kigelegele. Rudia tena mpenzi wangu. Haleluya! Jifunze kumfurahia mke wako wewe. Acha ukuria kuria hapa, acha ukuria wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Tanzania itakuwa na siku nzuri, itakuwa na siku nzuri, inakuwa na siku ya wokovu kwa jina la Yesu. Tanzania itakuwa na siku nzuri, siku ya ushindi kwa Tanzania inakuja katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote walipokuwa wamefungia siku yako katika anga la pili, naifungua sasa kwa jina la Yesu. Walipokuwa wamefungia baraka zako katika anga, nazifungulia kwa jina la Yesu. Walipokuwa wamefungia watoto wako na wanyang'anya watoto na kukukabidhi kwa jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, kuanzia leo mbingu yako iko wazi. Nasema mbingu yako iko wazi katika jina la Yesu. Watoto waliofungwa wanafunguliwa sasa, wanafunguliwa. Nasema mkandamizo wowote kwenye maisha yako unafunguliwa sasa. Nisikilize, kama walikuwa wamekuprogram kwamba uwe na siku mbaya, uharibikiwe, uwe na majuto, uwe na huzuni, hiyo nguvu inavunjika kwa jina la Yesu, inavunjika kwa jina la Yesu, inavunjika kwa jina la Yesu, inavunjika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo nenda ukatawale, nenda ukamiliki siku yako, kamiliki siku yako, kamiliki siku yako, katawale siku yako katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi ikiwa pale ulipo unatamani kumpa Yesu maisha yako, napenda nikuongoze sala hii sasa. Pale ulipo, iko kwenye gari yako, iko uko ofisini, uko nyumbani, fuatisha maneno haya. Ili uwe na kibali cha kuomba, lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Na Roho Mtakatifu hawezi kuja ndani yako ikiwa hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale uliposema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu leo, nioshe kwa damu yako Bwana, nioshe kwa damu yako Bwana Yesu. Karibu ndani ya moyo wangu, ufanye makao ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uwe kiongozi mkuu wa safari yangu ya uzima wa milele. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, yule ambaye amepata neema ya kumwamini Yesu sasa, natamka neno la ushindi juu ya safari yake. Roho Mtakatifu mwongoze, Roho Mtakatifu mkuze kiroho, mpe ufunuo wa neno, mpe ushirika na Baba, mpe kuelewa maana ya wokovu ni nini. Katika jina la Yesu natangaza ushindi kwa damu ya mwana kondoo katika maisha yake. Nguvu za giza huyo amewakataa leo, shetani amekukataa leo, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Basi mahali pale ulipo, karibu join kwenye account yetu ya YouTube channel ili uweze kufuatilia mafundisho na ibada mbalimbali. Lakini kama uko nje ya Mwanza, Mungu akupe mahali utakapoabudu. Roho Mtakatifu akakuongoza Mahali ambapo utaabudu kwa watu waliookoka na watakuchunga na kukulea kiroho na utakuwa kiroho. Lakini kama uko Mwanza, karibu Buswelu Kahama, Buswelu Kahama, karibu na shule ya msingi ya Ndeluka, utatukuta mahali hapa One Good Church na utahudumiwa katika jina la Yesu. Shalom. Simama kwa miguu yako sasa, simama kwa miguu yako. Sema Baba, katika jina